Hii ni minibazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, Nyamaza.
Panda!
Usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako.
Karibuni karibuni wa Tanzania, kipindi cha Minibuzz hakijaisha bado. Ni nusu saa nzito ya majadiliano. Hivi tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kwa nini tuna laini zaidi ya moja?
Kwa nini Watanzania tuna tabia ya kuwa na line ya simu zaidi ya moja? Tunakuwa na line nyingi. Unakuta mtu ana line au ana simu hata tatu ili kuzihudumia hizo line. Sababu ni nini? Kuna faida, kuna hasara, alafu mwisho wa siku tutoe suluhisho kuhusu hili swala. Mama, una line ngapi za simu?
Mimi na 100,000.
Moja.
Moja tu.
Na umekuwa nayo kwa muda gani?
Da, na karibu mwaka wa 10.
Wa 10.
Mwaka wa 10. Itakuwa ni mtandao wa Voda, eh?
Eh.
Hongera sana.
Yeah, of course. Miaka 10 na ngapi katika nchi hii.
Hongera.
Binti, line mbili.
Laini mbili,
Kwa nini una line mbili? Kwani moja haitoshi?
moja inakuwa haitoshi.
Kwa nini?
Kwa sababu nikiangalia na watu ambao wanatumia Tigo na watu ambao wanatumia Voda. Then ukichukua mtu wa Tigo, yani mtu wa Tigo kampigia kwenye Voda, yaani mnakuwa mnawasiliana kwa juu juu. Yaani mnakuwa hamjafika ile kina cha nani, mkianza salamu tu nini hela imeisha. Kwa hiyo inabidi moja.
Unaweka shilingi ngapi kwenye simu? Hapo umeweka 250.
Hamna. Kote naweka limit kama ni 500 na huku ni 500.
Anko hapo.
Brother.
Mi nina laini nne.
4.
Hey.
Kwa sauti wa Tanzania kusikia una laini ngapi?
Nina laini nne.
Ehe, elezea.
Na una simu ngapi?
Nilikuwa nina simu nne, lakini kutokana na vifurushi walivyoleta nimepunguza na laini mbili na nina simu mbili.
Hata kwamba mimi mwenyewe binafsi natumia line nne kwa sababu yeah, na simu mbili ambazo zote double line.
Line 4. Una simu ngapi? Zote double line. Kwa hiyo inabidi jioni uchaji, sijui nini, sijui. Hamna usumbufu aina fulani.
Hapana, hakuna usumbufu kwa sababu kwa kila ndugu yangu ambao niliokuwa na namba yake na kwa huyu mwenye namba ya Tigo na mimi nakuwa nampa namba ya Tigo. Unajua nikiwa na namba ya Airtel afu yeye kwamba akawa na namba ya Tigo, katika kunipigia mimi nakuwa shughuli kila muda kwamba anakuwa ananibipu na anavyonibipu kwamba mimi anamalizia chaji kuliko kunipigia, bora tukachati. Sawa? Kama najaribu kutumia mitandao yote hata kama itaongezeka. Kama kuna wengine watakuwa na namba zangu na wao wana namba tofauti na hii nilizokuwa nazo, itabidi nisajili tena line kwa
Okay. Kwa hiyo asubuhi unapoamka mwanzo wa wiki unataka kuchaji simu zako hizo line, unaweka shilingi ngapi ngapi kwenye kila simu?
inategemea kwa kipato changu.
Kwa mfano sasa, kwa sasa hivi na matumizi yako
Kwa mimi
Kila simu.
haizidi 10,000 na haipungui shilingi 5,000.
Kila simu.
Yeah.
Kila siku.
Kwa kila line, kwa kila siku.
Kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi? Hebu piga mahesabu.
Aish, wewe una hela huyu bwana. Kwa hiyo
Hapana, sio kuwa na hela, ni kujipanga.
600,000.
Hata kama nikiwa nabeba mkaa, sawa, huwezi jua ule mkaa mimi kwamba naupataje na nauza bei gani.
600,000 kwa mwezi.
lakini budgeting pia ni muhimu kwa sababu ukiangalia kama matumizi yako yanaenda kwenye kuwezesha simu kuwa hai, wakati ungebaki na line moja ukajifunza bana.
Kwa ndugu tu.
Unajua, mimi nadhani ndio maana mimi tunakuwa tunaongoza kwenye masuala ya kutumia airtime kwa wingi, kwa sababu Watanzania waongeaji. Lakini ukiwa na line moja, mimi na line moja tu ya Voda miaka 12.
Umenikumbusha ya Tanzania ongeaje?
Kwa hiyo inani limit kitu gani ninachopiga kuongea. Sina muda wa kupiga tu kuchat kunini. Nikipiga simu ya Tigo ni kaka vipi huko tunakutana nakuja umefika poa kwisha.
Aiwi hivyo Dani.
Lakini
Kinachokuwa, halo, habari ya huko we, uko salama, mnaendeleaje salama? Huyo mjomba wake mjomba anaumwa.
sasa mimi sasa hapo mimi niko tofauti.
Nimesikia yuko wapi? Hebu nielezee kwanza ugomvi ulianzaje mpaka wakapigana hapo mpaka wakafika kwenye nani?
Piga na mapanga.
Hilo panga alishika mkono gani, wa kushoto au wa kulia?
Tena.
Alafu nani mjumbe alikuwa hapa karibu? Alikuwa hayupo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yaani mpaka wamalize wote waliokuwa nyumbani.
Sasa kama tunataka maongezi hayo ndio ile mada ya kila mtu kama je, teknolojia inapunguza ukaribu?
Inapunguza ukaribu.
Nenda kama unataka kujua mambo yako, kutaneni, panda appointment, ongeeni mpaka mchoke. Dada unasemaje?
Mi naona yani kama mfano mi nina laini tatu, lakini mara nyingi huwa natumia laini moja, inategemea mtu ambaye ananipigia.
Lakini zote si unatumia?
Yaani inapotokea dharura mtu ambaye yupo kwenye mtandao mwingine ananipigia ndo huwa naitumia. Lakini sana sana laini ambayo ninaitumia ni moja.
Line unatumia?
Ni moja.
Safi. Babu kwenye kona, kuna umuhimu wa kuwa na line zote hizo?
Mimi mheshimiwa, mimi nina laini nne, lakini katika laini hizo nne, kutokana na biashara ninayofanya nawajibika kuzipiga, kwa sababu biashara yangu ninayofanya, naifanya biashara ya mtandao ya kimataifa ambayo inafanyika nchi 150 duniani.
Naam. Naam.
Nchi?
Kwa hivyo hiyo biashara ina involve nchi zote duniani, kwa hivyo inapaswa kupiga simu.
Lakini
Na unapigana na watu kwenye nchi zote hizo?
Napigana watu zote hizo.
Watu maalum au watu wote tu?
Kwa maana gani? Kwa maana biashara yangu inaniruhusu.
Kwa hiyo unaitumia kama chombo cha biashara, kama tool.
Ninachofanya mimi ni kwamba Sorry?
Unaitumia hiyo mawasiliano kama tool kuingiza hela na kufanya business.
Yeah, kwa biashara.
Okay, Sawa, kwa mtu binafsi kuna madhara kuwa na line nyingi kwa mtu binafsi, mwanafunzi, kijana?
Kutokana na kipato. Mara nyingi watu sasa huwa tunabipiana kwa sababu wewe huwezi kuafford kuweka hela, wewe unabipu tu. Sasa unapotumia expense nyingi kwenye simu unaathiri nani matumizi yako ya siku na hadi siku, sio? Kwa hiyo unapaswa simu kuitumia kwa kuongeza kipato, usiitumie simu kwa kuleta kupunguza kipato.
Punguza kipato.
Maana yangu ni hiyo.
Great. Safi. Dada hapo wewe unasemaje?
Na mimi mwenyewe nina laini mbili. Lakini na mimi naitumia kwamba nategemea na matumizi yangu. Nakana kwa siku naweka 500 inanitosha mpaka jioni kwa matumizi yangu.
Safi.
Wewe unavyoona kuna madhara yoyote?
Kwa upande wangu haina madhara kwa sababu kutokana na kipato changu nachokitumia hamna.
Sawa tu.
Shusha watu alafu mada endelee. Tumerudi, watu wameshuka, ruti inaendelea. Tunaongelea kuhusu Watanzania kutumia line za simu zaidi ya moja, kuna madhara yoyote? Tumeongea mengi, watu wametoa experiences zao, wengine wamesema inawasaidia katika business, wengine wamesema tunapenda tu kuwasiliana na ndugu zetu na tunataka kuwapigia kwa mtandao anaotumia huyo anayempigia. Sasa tuangalie suluhisho, wao wanasemaje?
Yaani kama itatokea mtu kama anataka tuwe na line moja, basi nani na zile kama mtu ukiwa unampigia mtu wa line tofauti, yaani hela ziwe zinaenda kiasi.
Chaji.
Wanaita off network, wanaopiga simu za off network kwa mtandao mwingine.
Ziwe zinafanana.
Yaani hela zisiwe zinaenda kama zinakuwa zinaenda speed, maana ukitumia line moja kama mimi Tigo nikampigia Tigo, hela inaenda kidogo, lakini kama mimi Tigo nikampigia Voda fast, yani hata kitu mtu akaongea cha maana hakieleweki.
Safi, suluhisho.
Suluhisho mimi nadhani wangebakisha mtandao moja tu basi.
Mmoja tu.
Moja tu inatosha.
Na gharama?
Gharama zikabaki kama wakashusha gharama, sababu gharama nazo zina cost na maisha.
Laini zitumike tu zote, inategemea na biashara zako, wewe mwenyewe utakavyojicontrol kutumia pesa zako. Kama unafanya kibiashara utakuwa una faida zako, na kama unatumia tu kawaida, yani mtu wa nyumbani ndo atakuwa na hasara, lakini kama ni kibiashara, kila mtu atumie mtandao wake anaotaka tu, hata kama akiwa na line tatu nne, inategemea na biashara yake.
Suluhisho kwamba mimi bado nilikuwa na maoni yangu kwamba laini ziachiwe huru, kwamba zitumiwe kila mtu anavyojisikia yeye, ila tu kwamba kuwe na mpaka wake, kama hivyo walivyoanza programu mpya ya kusajili, basi na matumizi yawe kwamba yasiwe tofauti na vile mitandao inavyohitaji.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz na mwisho wa mada ya pili. Wengi wamesema kwamba utumie line kutokana na uwezo wako. Kama unaweza kuzifuel na kama unaona kuna faida za kutosha za kiuchumi, ufanye hivyo, lakini jitahidi zaidi kupunguza chita chata. Mimi nakumbuka report kwamba tunatumia karibu bilioni 85 na kitu kila miezi mitatu kwenye airtime, na ni nchi karibu ya tatu, top 3 katika kutumia simu sana Afrika. Kwa hiyo ukiangalia uchumi wetu ni nchi ya tatu, sio kwa maskini duniani, sio ya nne kwenye top 5, lakini ni katika top 3 ya mawasiliano na simu. Ya mahesabu hayaendi vizuri.
Ni kweli, wengine wanasema ziwepo laini zaidi, wengine wanasema iwepo moja tu, lakini iwe kitu hiki kimoja. Wengine naye amesoma kama ziwepo laini nyingi, lakini sasa zile gharama zifanane. Kama napiga huku napiga huku, basi gharama ziwe zile zile moja, kwa sababu mitandao yote ni mitandao.
Exactly.
Sasa ukisema mtandao mmoja una bei, mwingine uko na unaangalia marketing, unaona?
Alright. Tumefika mwisho wa kipindi, lakini kabla kuondoka tukutane na dada Likeness ambaye ni ripota yetu wa mikoani, atupe mada ya kesho ambayo ameifanya akiwa na watu wakiwa mikoani huko, akitupa kidokezo, alafu turudi na kufunga kipindi.
Basi papo ya Minibuzz tupo katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, JKT inaleta nidhamu kwa vijana? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
JKT inaleta nidhamu ndio.
Kwa sababu wanafundishwa tabia nzuri, kazi za kilimo na kadhalika.
Kulikoni sasa hivi vijana wengi hawana hata ile nidhamu inapungua, hata nguvu za kufanya kazi hamna, wanapenda kukaa kaa bure.
Faida yake kama kujenga, yani kujenga taifa au kuwa mzalendo, au kama sisi vijana kulima inakuwa vizuri.
Endapo watapata mafunzo ya JKT watajifunza kuishi wao kwanza, kujitambua wenyewe waishi vipi, afu na watu wanaowazunguka waishi nao kivipi.
Tumemuona Lightness, hiyo ndio Buzz Pop na ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi na kusikia Tanzania wenzako wanasemaje. Kwa leo tumemaliza, usikose kucheki Facebook, YouTube na Twitter yetu kwenye mtandao wa kijamii ili uweze kuchat na kuinteract kwenye mtandao. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.